Kama ambavyo wao wanasubiria kuona itakavyokuwa, basi na mimi wacha nimruhusu huyo, sijui ndo atakuwa Amani, sijui atakuwa anajua Kiingereza, sijui atakuwa na muonekano wa vijana wanaotaka. Let me just call the lady of the hour aingie humu ndani, aje nione who is popping the balloon and who is staying with the balloon, ili tujue amepita. Haya, karibu mrembo wangu. Mimi nakuita, nimechoka kuongea Kiingereza jamani, hii lugha mimi sijazaliwa nayo. Haya, wacha nikae kabisa mwishoni, mwisho kabisa. Haya, mrembo wetu ndo huyu hapa ameingia. Kama mnavyomuona, muonekano kuanzia juu mpaka chini. Vijana wangu, naomba mtazame kwa makini, kwa makini, ujue huyu ndo unataka awe your love au la. So kama unatamani awe your love, usipasue baluni lako, ila kama unaona mimi sio mambo yangu haya, bonyeza tu mpingili. Iu. Ah, ah. Okay. Okay. Narudi pale America. Back to America. Haya, my friend, why did you pop the balloon?
Actually, I need a white girlfriend with sex and sex body.
Huh?
I need, actually, let me put this clear. I need sex and sex girlfriend, the white one, but this guy, she looks brown.
Guys, he wants a lady that is good looking, white, with a beautiful, sexy body. And this one looks brown. So for him, this is a no. Okay. Huyu mambo kwanza.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Aika.
Haika. Oh, such a beautiful name. Haya, Haika, karibu sana. Haika, unatamani kupata mpenzi, si ndio? Unadhani huyu kijana mzungu hapa, Black American, alikuwa kwenye target zako kweli? Au alipopasua wewe ukaona sawa tu amekuepushia?
Hakuwa kwenye target yangu.
Kwa nini? Jamani, tall, tall man, black man. Ha? Ndo mambo tupendayo. Mwanaume mrefu, mweusi, si ndo huyu? Au wewe maombi yako sio haya ndugu yangu kama ya kwangu?
Hayo sio mambo yangu. Sikutaka mtu mweusi afu mrefu.
Unapenda wanaume aina gani wewe?
Awe na kala tu kidogo.
Na wewe unataka mwenye kala. Hapa kuna kala beria. Haya, ndugu yangu, wewe na wewe umepop your balloon. Why? Why our big celebrity? No.
Da bwana, yani da leo muonekano nilivyomuona tu ni kama sijavutiwa naye hata kidogo.
Born boy. Hujaelewa ngoma.
Rangi, rangi, rangi. Kija kuangalia mwenyewe hivyo black, afu nimchukue black sasa tuwakuwa
Imekuwa black beauty.
tutapata kitu gani sasa hapo ni?
Kumbe unawazadi watoto eh?
I say, yeah. Nawaza familia yenyewe itakuwaje.
Kwa nje ya hapo, hata kama ana tabia nzuri, ni mzuri, ana maisha yake, ana nini, wewe tu hujalishi, rangi yake tu imekuwa kigezo no.
Ya rangi, rangi.
Embu kwanza Aika, embu waambie kidogo, inawezekana labda wanakuconfuse. So unajua kuna muda mtu anakuconfuse. Aika, wewe what do you do? Unafanya nini?
Mi ni mfanya biashara na saluni.
Oho. Jamani, oh, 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 oi. Oi, alikuwa hajamaliza kuongea, tafadhali mwasibu, alikuwa hajamaliza kuongea. Una saluni Sinza. Kwa hiyo ni biashara yako au ni unafanya kwa mtu mwenyewe?
Ni biashara yangu.
Kwa hiyo shida shida ndogo ndogo huna.
Hapana.
Ah, okay. Na subiri kwanza nianzie huko. Wewe kwa nini umepop the balloon?
Mimi kwa sababu sio vitu vyangu hivyo.
Vitu vyako ni vinini?
Yaani vitu fulani hivi ni lakini unaona yani haiendani na mimi.
Vitu
Yaani vitu fulani yani sio unanielewa.
unataka mizigo.
Yaani kitu fulani cha kupoa cha kawaida lakini
Sio cha kawaida. Jamani, subiri. Kwenye vitu vya kawaida, kile sio cha kawaida jamani. Nyinyi si mnaona hichi ndo chenyewe hichi cha.
sasa kwa muonekano wangu mimi ninavyomuona ni bado hajaendana na mimi. Yaani kuna kitu fulani hivi.
Ah, Mwasibu, kwa wewe mwasibu wangu, kwa nini na wewe umepasua puto? Umekaa nalo wewe, wenzako wamepasua, naelekea mwishoni nikajua umepata, alafu ukapasua nini? Kwa nini?
Kwa sababu niliona sijamuelewa, alafu ndo maana nikapasua.
Hicho tu, mbona mpasua wakati anasema hapo anafanya na saluni Sinza.
Sinza bana, wasichana wa Sinza mimi siwaelewagi. Alafu isitoshe afanye kazi saluni mimi sijamuelewa.
Kwa wanawake wa Sinza ni nini?
Kusema kweli tabia zao mimi sizielewagi, siwaelewagi. Yes.
Yeah. Watu hawapendi wanawake independent. Watu independent, you don't love watu independent. Haya, mtu pekee mtulivu wa roho na nafsi na moyo, Rastaman amebaki na baluni lake. Tuanzie hapo. Kwa nini mpaka sasa bado wewe huja? Ting.
Kabla sija kujibu swali, nikuulize, kwani ndio yupo peke yake?
Ah. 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 Yaani ningekuwa na nywele ndefu sasa hivi ningekuwa nafanya fanya hivi. Too bad. Kwani shida iko wapi? Like mbona swali lako ni gumu sana.
Hamna shida.
Haika huyo hapa, msimama mbele yako. Hebu Haika tembea, tembea, catwalk. Show them. Kwa nini hujapasua baluni lako mpaka sasa hivi?
Hii bado nimebaki nayo sababu moja.
Nipe hiyo sababu, nataka sababu.
Ndio nakupa nisikilize sasa. Huyu ni mzuri. Hajajichubua nini, si unajua? Kapiga kisheti fulani hivi, kago. Aso vitu vyangu, vitu vyake hapa yeye, si unajua? Kapendeza, lakini binafsi mimi sijamuona. Lakini hapa nimebaki nalo kwa sababu hiyo.
Moja.
Anza katokeza mwingine hapo vitu vyangu afu akashapasua na
Ah, we hii ni mabaluni ya Aika. Kama unapasua pasua. Kama haupasui maana yake umempenda Aika. Chagua moja.
da tensa.
We kama Haika. Vijana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote wamekupasulia baluni zao kwa sababu zao. Huyu anasema sijui you are not white, mwingine anasema hajakuelewa tu wapende wanawake wa Sinza. Huyu mwingine anasema yani tu mimi sijakuelewa, si unajua mimi nataka muonekano fulani, mimi msanii. Huyu naye yani wewe ni mzuri lakini sio mambo yake. How do you feel about all of this?
Kwangu mimi sijajisikia vibaya kutokana na kwamba hata mimi hamna hata mmoja ambaye amenivutia, kwa sababu haikumaanisha kwamba nimekuja hapa sikuwa na mahusiano nyuma.
Kwa nini? Kwa nini? Uko ulipotoka.
Nishawahi kuwa nayo, nishawahi kuwa na mahusiano wanaosuka, wanaovaa hizi swaga.
Waambie, waambie.
Kwa hiyo nawafahamu,
Tembea ukiwaambia, tembea ukiwaambia. Tembea ukiwaambia.
yaani wanaosuka, wanaovaa hizi swaga nawaelewa vizuri sana, kwa sababu before nishawahi kuwa na watu kama hao.
Chagua mmoja mmoja.
Kwa hiyo
Na watu kama hawa sifa zao. Nipe sifa. Nipe sifa jamani.
I said kwanza hawapendi kazi, yaani wanalewa sana, yaani
Dananda. Marioo.
ndo kazi zao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka mtu mwenye muonekano tofauti na hao,
Unataka watu fulani hivi amevaa kiatu. Mashati.
nzuri, sio vinywele mama nini, ndo nataka hivyo.
Hutaki watu wanaofanya kina chini bwana chini bwana. Da. Huyu mngeendana lakini. Msimama, simama, simama tu hapo uone.
Jambo nishakwambia nishatoka huko, nishaikuwa na watu kama hao
Hata huyu alivyovaa hivi kidogo haiendani na ile shemeji.
kidogo kidogo sana, kidogo.
Ki? Mimi nakupa chance. Angalia kati ya hawa hapa. Mmoja chagua huyu. Alafu mpe makavu tu. Yaani huyo ndo mpe makavu tu. Alafu tusepe. Chagua huyo mmoja. Nipe nkaangie mmoja tu. Alafu mpe na neno la mbeleni, akitaka kupata mpenzi inabidi abadilike. Kwenye nini? Twende kazi. Haika, uwanja ni wako. Njoo usimame kwa hapa. Simama kwa hapa umwangalie vizuri. Nataka usimamie huku. Umwangalie vizuri.
Cha kwanza nianze na kusema kwamba wanawake wanaokaa Sinza Kukaa Sinza haimaanishi kwamba ndo ni malaya, ni changudoa, ni kitu gani.
Twende kazi.
Sinza ni jina tu na kila mtu ana lifestyle yake.
Thank you very much.
Yaani kukaa Sinza isikufanye kwamba kila mwanamke unayemwona Sinza basi atakuwa ni malaya. But yani atakuwa sijui kitu gani gani, hapana. Kila mtu ana lifestyle yake anayotakiwa kuishi Sinza. Au hata we mwenyewe una lifestyle yako tu, kama hivi ulivyovaa, ukienda Manzese huko utaonekana wewe ni mvuta bangi.
Hey. Wow. Bas. Naumia sana.
Kwa hiyo kukaa Sinza sio tatizo. Unachotakiwa ni kumtafuta mwanamke ambaye ana future na maisha. Cha kwanza awe mpambanaji, asiwe kama hivyo unavyohisi kwamba ni malaya. Ukishampata mwanamke mpambanaji, wewe unao uwezo wa kumbadilisha mwanamke wako awe vipi. Yaani wewe mwanaume wewe unaweza kumpata malaya, lakini huyo huyo malaya ukamtoa kwenye umalaya na akakusikiliza wewe unavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo badilika, la sivyo utaishia kuchagua hivyo hivyo.
Kamalize.
Amemaliza.
Mi naweza nikasema kitu kimoja. Sio kwamba yeye alivyoongea hivyo kwamba sivyo hivyo alivyomaanisha kwamba hivyo kwamba kuvaa kwamba kumaanisha kwamba ndo wavivu, sio kweli. Umeona?
Kwa hiyo sio mvivu. Wewe si mhasibu?
Mi kwanza sio mvivu, afu mpambanaji. Hii ni lifestyle ambayo ni kuvaa kama hivi, ni style.
Aika amekwambia hivi wanawake wa Sinza sio wote meayusho. Yaani point yake anarudi kwako.
Pointi sawa, kaongea, ila asilimia ni chache sana ambao wametu, ila wengi ni vicheche.
Aika, una cha kumalizia?
Cha kwanza naomba niulize swali. Kasema anafanya kazi gani?
Mhasibu lakini pia ni msanii anapenda kuimba imba.
Tukija na karia yake ya kwanza uhasibu. Kuna mhasibu anaweza kuvaa hivi?
Walala, na, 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 na. Sijawahi kuona. Wewe utakuwa wa kwanza.
Hakuna mhasibu ambaye anavaa hivi.
Asante.
Kuna usanii ndani yako. Nyimbo gani umeimba?
Naimba popu, bongo.
Rudia, rudia.
Popu na bongo flava pia naimba muziki wa R&B pia hivyo.
Anaimba nyimbo za aina zote, yani yeye ni mchanganyiko wa nyimbo, cocktail song
Kwa hadi gospel anaimba.
Ukisema gospel umeingia kwenye upande mwingine. Umeona?
za kidunia zote anaimba.
Mimi naimba za kidunia.
Basi baki na usanii kwenye uhasibu au kwa kukushauri.
Muimbie Aika, muimbie. Muimbie tu hata kama umpendi, akiwa anaenda ile mbeleni labda atapata mpenzi.
Mimi sitaki hata kuimbiwa kwa sababu kipaji hana. Afocus na kitu ambacho anahisi hichi.
Mi naomba nimwimbie tu kwa sababu ukasema.
Sikilize. Ana kitu.
Naomba mi nimwimbie tu. Alivovaa, sijapendeza zao. Kwanza hana muonekano wala kala sura hana, jumba kachini nikimshusha sioni ada nimfananishe mama la mama. Kwanza hana shepu, ila mbona wewe una shepu, ni mzuri alafu mweupe umevaa miwani alafu malizio.
Da. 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 Ila Aika mimi sicheki kama zuri. Nimeipenda hii nyimbo. Inabidi nimpe nanilio. Niongee na madirector tumpe chance ya kuingia studio. Anaweza akatengeneza kitu fulani hivi, unajua? Kitu fulani. Aika. Sisi tumemaliza. Mimi I hope we'll still find love for you. And I still hope hao vijana wangu pia watapata hao wanawake wanaotafuta wao kwa hivi vigezo ambavyo nimeanza kuvisikia kuanzia mwanzo hapa. So mi naomba nikuruhusu ili nipate kuwaletea mwingineo, labda wa sasa atakuwa mweupe. Aika, asante sana. Embu imba kale kanyimbo akiwa anaenda.
Sijavutiwa warupendezwa nao, kwanza hana sura wala shepu, kikutazama wewe una sura alafu umevaa juu. Malizia.
Au kwenye kumalizia ndo natakuwa niseme afu juu na bleach au juu nakuwa nasemaje? Juu na mvi au nataka kusemaje?
Yaani unajileta kibrandi.
Mimi brand. Jamani, endelea kututazama, endelea kutufuatilia, lakini make sure kwamba una subscribe kwenye our YouTube channel BigBongoTV ili uweze kufuatilia all the episodes za Love Seeker. I am your host and my name is Kido. Instagram Kido TZ, KIDDOOTZ.